Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Ijumaa tarehe 25 Machi mwaka 2022 majira ya saa 11 kamili jioni kwa saa za Ulaya kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani anatarajiwa kuadhimisha ibada ya toba na maondoleo ya dhambi sanjari na kuiweka Urussi na Ukraine wakfu kwa maombezi ya moyo safi wa Bikira Maria. Siku hiyo Kardinali Konrad Krajewski, mtunza sadaka mkuu wa kipapa, kwa niaba ya Baba Mtakatifu Francisko ataadhimisha pia ibada kama hiyo kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Fatima yaliyoko nchini Urusi. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko anawaalika maaskofu mahalia, mapadri pamoja na waamini wote katika ujumla wao kuungana naye katika siku hii maalum kwa ajili ya kuziweka Urussi na Ukraine wakfu kwa maombezi ya moyo mtakatifu wa Maria. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, inashauriwa na kuhimizwa pale ambapo inawezekana maaskofu na mapadri waungane na Baba Mtakatifu kwa ibada hii ambayo itaadhimishwa saa 11 kamili za jioni kwa saa za Ulaya, sawa na saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, kama kielelezo cha ushirika katika imani, karama na mapendo. Mababa wa Kanisa wanasema hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake wala afae kwa nafsi yake, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na kiungo kila mmoja peke yake. Upendo hautafuti mambo yake. Lililo dogo kati ya matendo yenu ambalo limefanywa katika upendo huleta faida kwa wote katika mshikamano wa upendo wa udugu wa kibinadamu. Ushirika huu unaweza kudhihirishwa katika ibada ya misa takatifu na ibada ya kuabudu sakramenti kuu, na ndani mwake sala ya kuiweka Urussi na Ukraine wakfu kwa maombezi ya moyo safi wa Bikira Maria ikatolewa. Pale ambapo itashindikana kutokana na sababu za kichungaji, basi ibada hii inaweza kufanyika kwenye ibada ya misa takatifu katika saa mbalimbali. Dhamana ya utekelezaji wa mwaliko huu kutoka kwa Baba Mtakatifu inawaangukia maaskofu mahalia pamoja na maparoko katika parokia zao, vituo vya hija na madhabahu. Itakumbukwa kwamba tarehe 25 Machi ya kila mwaka Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Bikira Maria kupashwa habari kwamba atakuwa ni mama wa Mkombozi. Wakati wa maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 tangu Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, yaani Francis, Yasinta na Lucia, Mtakatifu Paulo wa Sita alikwenda kuhiji mjini Fatima nchini Ureno. Lakini Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa na ibada na uhusiano wa pekee kabisa na Bikira Maria wa Fatima katika maisha na utume wake, kiasi cha kujikabidhi kwa huyo mama. Kwa namna ya pekee kabisa, waamini wanaalikwa kudumisha ibada kwa moyo safi wa Bikira Maria, mkingi wa dhambi ya asili, ili kujiachilia wazi mbele ya Mwenyezi Mungu, tayari kujazwa na upendo wake usiokuwa na kifani. Ibada kwa moyo safi wa Bikira Maria ni sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wa kanisa tangu awali sana. Hii ni ibada inayobubujika kutoka katika maandiko matakatifu na mapokeo ya kanisa. Watakatifu na waungama imani wakaiendeleza ibada hii kwa ari na moyo mkuu zaidi, kiasi hata mababa wa kanisa kuivalia njuga na kuitangaza kwa ajili ya kanisa zima. Tarehe 13 Julai mwaka 1917 Bikira Maria aliwatokea watoto wa Fatima wakati walimwengu walipokuwa wanateseka kutokana na madhara ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Bikira Maria akawapatia ujumbe wa matumaini uliofumbatwa kwa namna ya pekee kabisa katika toba, uongofu wa ndani pamoja na sala, na kwamba Mwenyezi Mungu daima anatembea katika historia ya maisha ya waja wake. Mwaliko kwa waamini ni kumtumainia Kristo Yesu, kwani yeye ameushinda ulimwengu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake kwa wafu. Kumbe kuna uhusiano wa karibu kabisa kati ya ibada ya moyo mtakatifu wa Maria kama chemchemi ya toba, uongofu wa ndani, upendo kwa Mungu na jirani na amani duniani. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea wito na mwaliko wa Baba Mtakatifu Francisko kwa maaskofu na mapadri kwa ajili ya kujiunga pamoja naye ili kusali na kuiweka Urussi na Ukraine wakfu kwa maombezi ya moyo safi wa Bikira Maria. Ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.